Why we in a ring?
What's the square root of 81?
What?
What's the square root of 81?
I don't know. What you doing? Oh!
Leo nimekuandalia mkasa wa kweli wa maisha ya mwigizaji filamu mwenye mafanikio makubwa afahamikaye kama Tiffany. Ukizungumzia waigizaji bora wa kike hasa kwenye filamu za kicheshi, huwezi kuacha kumtaja dada huyu aliyefanikiwa kugusa ulimwengu katika maigizo mbalimbali ya vichekesho na kufanikiwa kuwa miongoni mwa waigizaji wa kike wenye mafanikio makubwa Marekani. Mkasa wa maisha yake umeweza kuwa funzo kwa wengi, na endapo uliwahi kujisikia kukata tamaa, basi mkasa huu unakuhusu. Ugumu wa maisha yake ulianza akiwa na umri wa miaka 3, tangia baba yake aitelekeze familia. Tiffany akiwa na umri wa miaka 9, mama yake akapata ajali mbaya iliyompelekea kuwa na matatizo ya akili. Hakuweza kuongea, kutembea, kula mwenyewe wala kujisaidia kwa lolote. Alikuwa akitakiwa apate malezi kama ya mtoto mdogo. Familia yao ilikuwa na jumla ya watoto 5, na Tiffany mwenye rika la miaka 9 alikuwa ndio mtoto wa kwanza. Akiwa na umri huo, familia nzima ikamgeukia kama ndiyo msaada pekee. Tiffany akaombaomba akitafuta chochote kwa ajili ya familia yake, lakini miaka ikasonga kwa nguvu ya Mungu. Baada ya miaka 3, Tiffany akiwa mtoto wa umri wa miaka 12, yeye na ndugu zake wakapelekwa katika kituo cha kulea watoto. Kipindi hicho hakuweza hata kusoma, na njia pekee iliyomtorosha na aibu hiyo ni kubadilisha mapungufu yake kuwa hadithi za vichekesho.
Be a huge star.
Kama watu wengi, Tiffany alikuwa na ndoto kubwa kwa ajili ya maisha yake ya mbeleni. Ndoto yake ilikuwa kuwa mchekeshaji mkubwa duniani. Tiffany akaondoka nyumbani kwao na kwenda kutafuta maisha. Akaanza kuingia katika kumbi za starehe na vilabu akiomba nafasi ya uchekeshaji ili apate hela ya kusaidia familia yake. Aliwahi kusema mwanzoni alitembea katika klabu zaidi ya 500. Hata hivyo maisha yake hayakubadilika. Hakuwa na makazi ya kuishi. Usiku mmoja akiwa katika pilika pilika za kutafuta maisha katika uchekeshaji wake, Tiffany akakutana na kijana alikuwa anaanza kuchipukia katika soko la ucheshi. Kijana huyo alikuwa Kevin Hart. Ukaribu kati ya Tiffany na Kevin Hart ukaanza kukua. Japokuwa Tiffany hakuonyesha kama alikuwa na hali ngumu ya kimaisha, lakini ukaribu wao ulivyozidi kukua, Kevin Hart akagundua kuwa Tiffany hakuwa na sehemu hata ya kulala. Kevin Hart akampa kiasi cha dola 300 za Kimarekani na kumwambia Tiffany atafute hoteli ya kukaa kwa muda. Pia aorodheshe malengo anayotaka kuyatimiza na kumshauri kuanza kuyafanyia kazi. Kiukweli ninaamini kila kitu kinatokana na jinsi unavyofikiri. Mawazo yako yanaweza kukufanya ufanikiwe au kukufelisha katika maisha. Baada ya hapo, Tiffany akapambana bila kukata tamaa ili kutimiza kila lengo aliloliandika. Mwezi mmoja baadaye akaweza kupata fedha zilizomsaidia kupanga nyumba nzima. Miaka miwili baadaye akafanikiwa kuigiza na mwigizaji anayempenda zaidi ambaye ni mke wa Will Smith aitwaye Jada Pinkett katika filamu inayoitwa Girls Trip. Mashabiki wa Tiffany wakazidi kuongezeka ulimwengu mzima na jina lake likazidi kukua na kutimiza zaidi ya malengo aliyoandika. Baada ya Tiffany kufanikiwa na kusaidia familia yake, akajaribu kumlipa Kevin Hart dola 300 alizowahi kupewa. Hata hivyo, mara nyingi Kevin Hart akawa anazikataa. Wakiwa wanaigiza filamu moja maarufu iitwayo Night School, Tiffany akalazimisha kumlipa Kevin Hart kwa lazima. Hata hivyo, baadaye alivyoingia kwenye gari lake akakuta hela zake zote zimerudishwa. Mahusiano ya Tiffany na Kevin Hart ni kama ya ndugu wa kweli, na yote hayo yalisababishwa na maisha waliowahi kuyapitia pamoja. Kevin Hart alikuwa ndio mtu aliyemhamasisha Tiffany hadi kufikia mafanikio yake. Na sasa Tiffany amekuwa zaidi ya gumzo duniani. Jina lake na utajiri vinazidi kuongezeka kila kukicha. Na kwa kuwa ana mafanikio, amekuwa akitumia nafasi yake kusaidia watu wanaopitia kipindi kigumu cha maisha. Watu huniambia kuwa nina bahati sana, na nikitafakari ninagundua kuwa sio kweli. Sina bahati, ila ninafanya kazi. Kila siku ninafanya kitu kutimiza malengo yangu. Historia hii fupi ya Tiffany ina mafunzo mengi. Kwanza, ni muhimu kutambua malengo yako na kuyafanyia kazi kwa bidii yote, na muhimu kuliko yote, kuto kukata tamaa. Na hili ndilo lengo la simulizi hii fupi. Mwandaji wako ni mimi Ibrahim Nuhu. Unaweza kusubscribe kwenye chaneli hii ili kufuatilia mikasa ya kweli ya maisha itakayokufunza. Asante kwa kunisikiliza.